Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Leo ulikuja kuangalia chama lako la Young Africa ndani.
Yeah, of course, long time eh.
Poleni sana kwa mchezo na matokeo ya sare.
Pole.
Haya.
Hakuna cha pole, ni hongera.
Malengo yalikuwa ni nini zaidi?
Malengo hiyo kufungwa, hiyo kufunga, hiyo kudraw, yani malengo ya mchezo ndio maana tumeshiriki. Sasa unatuambiaje pole? Kwani tumefungwa? Hatujafungwa.
Kwa hiyo si mbaya sana kwenu.
Tumeonyeshana, sio mbaya. Sio mbaya. Afadhali ya sisi kuliko wenzetu jana. Sio wameridharirishwa hapa. Ehe.
Kumbe nyinyi sare bora kuliko wao kupoteza kabisa.
Bora. Wewe bora sare kuliko kupigwa nyumbani kwako. Unapigwaje kwa mtoto wa kiume?
Lakini leo mmejionaje? Mmekiangaziaje kikosi chenu? Tukiangalia mabadiliko ni mengi, tumemkosa Pacome, lakini pia sisi Khalid Aucho leo amekosekana. Mmewaonaje wachezaji wenu siku ya leo?
Wametry kama wanaume, wamepambana kutokana na hali ya uwezo wao, na uwezo wao ndio umetufikisha pale. Yes.
Wanawapa matumaini gani katika mchezo wa marudiano?
Matumaini ni kwamba tunaenda kuwagonga huko huko kwao. Huko huko kwa Thabo Mbeki, kwa Ramaphosa, kwa Tata Madiba Mandela. You guys Zulu, akhuluma Zulu, we akhuluma Swahili, we are coming over there. Yes, the Young Africans.
Lakini wanasema Mamelodi pengine hajajiachia sana hapa, hajaonyesha vile vitu ambavyo anavyo akiwa katika uwanja wake wa nyumbani.
Okay, anajiachia kwa mazoba wenzake, lakini kwa wajanja hawezi kujiachia. Unajua unaweza kujiachia kukutana na zoba eh? Lakini mara sisi mazoba, si mazuzu, si mazwazwa, sisi ni wajanja watao. Na ndio maana wameshindwa kujiachia. Kwa sababu watu mlikuwa nafikiri, hata you guys wenyewe mlikuwa mnajua lazima tutapigwa 5 au 3 au 4.
Na hiyo Mamelodi wanafungwa 5.
Yaani nyinyi mlikuwa mnajua nyinyi sisi tutapigwa.
Mnafungwa 5.
Yaani you guys mlikuwa mnashe, kwa sababu ukiangalia hii game mimi nilikuwa hata sijui kama jana Simba wanacheza. Nilikuwa sijui haki.
Wewe ulikuwa hujui?
Just I heard about Yanga, Mamelodi, Yanga, Mamelodi. You guys, it was a talking of town, man.
Unamaanisha nini?
Wamesahau mpaka kazi yao. Ehe.
Unamaanisha kwamba mchezo wenu ulikuwa unazungumziwa sana.
Yaani ulikuwa ukizungumziwa sana mare mpaka hata nashangaa mare. Yaani nashangaa eh. So you see, mlikuwa mnasema kabisa Mamelodi hatari sana mare. Wale ni wanoma zomba. Watawapiga 5, watawapiga 4. Hakuna cha 5G wala 4G.
Lakini sasa Doki, yule Mamelodi ambao ulikuwa unamsikia anazungumziwa na Mamelodi ambayo umemuona leo hapa, umemuonaje? Utofauti upo ama ndo yule yule alikuwa anazungumziwa?
Hakuna chochote mare. Mimi sijaona maajabu pale. Sana sana kama vile tumecheza na Mbao FC.
Mbao FC.
Utafikiri Mbao FC tumecheza nao kwa sababu mimi I thought kwamba mara leo tungekula nyingi kama mlivyokuwa mnadai, lakini hamna kitu.
Wanasema zingine ni ndo mwisho upande wa timu kutoka hapa Tanzania, Simba pamoja na Young Africa katika michuano hii ya kimataifa.
Hatuwezi mara kusema mwisho kama haijafika mwisho. You should say last until the end of the last, but this is beginning. We are starting.
Mnawaambiaje sasa wachezaji wenu pamoja na viongozi na benchi la ufundi kiujumla?
Viongozi pamoja na wachezaji, we wish you all the best. Tunaombea kwa Mungu ili tuweze kwenda kuwakilisha taifa. Hii bendera imepeperushwa sana leo, lakini inatakiwa ipeperushwe kiushindi zaidi ya ushindi. Kwa hiyo, why not? Kwa Madiba.
South Africa.
Mara hata kama sina nauli nitapanda mpaka hata lori. Na friend yangu anaitwa Tausi kwa South Africa huko. Anafanya business ya kusafirisha mamizigo haya kwenye malori. Kwa hiyo mimi nitapanda hata lori nitafika South Africa.
Shukrani.
Thank you very much.